Mwenyezi Mungu arehemu, wamefariki. Wengine naona mpaka sasa hivi bado wanatembea huko hivi na mabomu. Wewe wenyewe si mnaona au hamuwaoni? Sasa ni kuna kitu gani cha ajabu mnakitafuta huko? Ubishi ubishi, hamsikilizi watu. Mkitoka hapa sasa hivi mna magrupu yenu mnasimamaga huko. Mimi nawakutaga tu huko. Yale magrupu ya pale, kuna magrupu ya hapa. Ile isaidii kitu yote, mnaunda tabia ya vilema. Na kule hamna kitu yote mnachoongea. Mnaanza kushangaa tu barabarani. Na kushangaa tu barabarani ni moja wapo ya vilema ambavyo vitakusababishia mpaka ulewe. Mwingine utakuta anavuta bangi, au mwingine ameshakutoa kwenye mapombe yake, au mwingine bangi yake ameweka kitu yoyote. Sasa hivi mpaka energy wanaweka vitu vya ajabu ajabu kule, anakukaribisha wewe mwenyewe una hamu, una kiu, umeshakunywa, unamwambia bwana ni chungu, kumbe umeshaanza kunywa mapombe. Kwa hiyo eleweni mlivyoambiwa, mkitoka nyumbani nendeni nyumbani. Acheni ule wanasema kwa ushikaji ushikaji. Ukimwona mshikaji wako ana hela unamfuata fuata nyuma. Wewe nenda na uhalisia wa nyumbani kwenu unavyojua. Achana na watu. Kitakusaidia hicho, lakini kama utakuwa unafuata fuata watu, mwisho wake utakuta kuumia kama mimi nilivyoumia. Sipendi ufikie mimi nilipofikia, kutokana na maisha sasa hivi kila kitu ni kibovu kinatengenezwa. Sasa wewe leo hii umefikishwa mpaka ujumbe. Sisi zamani tukisoma tulikuwa tunatoa ujumbe kwa madawa ni hatari. Sisi tulikuwa yani ni mzazi ananiambia na mwalimu, na mwalimu akishakwambia anaachana na wewe, wewe ufanyie kazi mwenyewe. Au mmechoka jamani? Niendelee usiendelee? Si mtachelewa nyumbani jamani. Mna upendo sana kufikishwa ujumbe huu. Kwa hiyo msiye mkakaa kwa kusikiliza muone kama eti ni furaha furaha imekuja kwenu, na furaha furaha ya kiasi. Utafakari ya watu wamekuja kufanya nini hapa shuleni kwenu. So tukitoka hapa basi ameishia hewani, wewe unajivuruga vuruga huko, utajimwagia vumbi. Lakini sasa kujisafisha ni gharama, na sio gharama hela tu, itatumia gharama pia wewe mwenyewe utaumia, utakuwa bado una ile tabia ya kutaka kulewalewa, itakuwa ile tabia kutaka kuingia darasani, unataka kuvuta. Hayo mambo hayasaidii. Hivi kama umeshaanza kuvuta, hebu achana nayo. Kama unavuta sigara, achana nayo. Kama unavuta bangi, achana nayo. Isije ikadipu, usije ikafikia ikawa imeingia katika system mzima ya damu yako. Bila bangi, bila sigara huwezi kufanya chochote. Mimi nilifikiaga hivyo. Nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote bila kuvuta. Siwezi kufanya kitu yoyote bila kunywa pombe. Lakini neema Mwenyezi Mungu ikashuka tu ikaniingia, nikaing'ang'ania, nikajibadilisha mwenyewe. Lakini hata hivyo sasa hivi natoa ujumbe, mimi sikulazimishi ujibadilishe. Wewe endelea tu, kutokana kila mahali una shift. Labda shift yako itakuwa ukabebe mabobo au ukavute, lakini ni hatari. Hamna mtu ameletwa na mzazi yako hapa shuleni kwa lengo eti akabebe mabobo, au akavute bangi au aende kula mamiogo kule barabarani. Hivi kama ni mamiogo mama yenu anawafungia kule shule, kule nyumbani kwenu, hata msije huko akununulie iko ya gesi, miogo ndoo nzima, akuwekee na mapilipili kila kitu ujipikilishie huko umalize. Hamna, kuna lengo lako wewe unatakiwa ulifanye ili likusaidie katika hii dunia. Eleweni hilo litawasaidia. Hamna kingine. Kutokana leo hii tuna madharau, tunamwona mwalimu ni farao, anachukua mshahara wake, mimi acha nifanye ninavyojua. Au mbutulii mwalimu, mbutulie mama yako, unajibutulia wewe maisha yako. Kuna grade itafikia utakuwa wewe una maisha yako mwenyewe. Hauna yale maisha ya uruba uruba. Sasa hivi una uruba, unaambia mama, mama sina hela ya shule, unamdanganya mama, mama kule shule tunachanga si mchango gani, anakupa tu, anakupa. Mwisho wake nao utatoa. Utafikia mahali huna malengo yote, una familia, hauna cha kuwapa kwa ajili ulichezea muda wako. Kwa hiyo angalieni nafasi yenu, ni nafasi sahihi. Na mimi mwenyewe naambia Mwenyezi Mungu awabariki. Utaona mimi mwenyewe nilichezea, nilifika form 2 nikafukuzwa kutokana ya usela usela shule. Sisi tulikuwa tunakaa makona kona. Haya, hapo ukishaona watu wanakaa makona kona wakimbie sana. Wale wanakaa kwenye makona kona, ni kwenye makona kona, ni wataka sehemu kama nyinyi mlivyokuwa wanakaa kwenye makona kona au magrupu, sio sehemu yako. Kimbia sana hizo kona kona, hizo kona kona unakaa leo utabangi, watu wanavizia vizia watu, watu wanaosema sema watu.
Penda kujichanganya changanya na wenzako, usipende kukaa yani na yule rafiki yako kila siku yule uendelee. Jichanganye changanye na wenzako, sio kila siku tu mpaka umsubirie mwenzako tu ndio uende nyumbani. Changanya miguu yako na yule rafiki wako. Cha pili, au madaftari yako uliopewa pia ndio rafiki yako. Ukiona kama unajisikia vibaya, fungua madaftari yako soma. Au umewahi shule, fungua fungua soma. Hata ukifungua fungua hivi utakuwa ufahamu wa akili umeurudisha kwenye masomo. Sio unatoka nyumbani unamsubiria mtu angarinaro aanze kuja kuambia eti mtaani kwenu ni vipi. Kwani kitotota shule ndio hicho? Mimi nawaambieni tu hivyo, nisiwachoshe sana kutokana na mimi naweza kuongea mpaka masaa mawili hapo. Kutokana mimi mwenyewe nilijaribu sana. Na baada ya kujaribu ilifikia mahali ambapo familia nilikuwa napita naonyesha watu kwangu kwetu ni pale, yaani naogopa hata kuingia kwetu. Hivi vilewesho vinakusababisha pia unashindwa kuoga, unakuwa mzalili, unazalilika. Ya nini sasa ifikie huko? Aminini hivyo. Mimi nilikuwa navaa nguo sibadilishi, nalala kwenye mamitaro. Na nyumba iko, lakini nimekimbia kwetu kwa ajili ya tabia mbaya, siheshimu wazazi, sisikilizi, mjuaji. Vitu vyote vilisababisha mimi kunipotezea future yangu ya maisha.